Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Ofisi ya Rais Ikulu Pemba, ndugu Marzuq Khamis Sharif amesema sekta ya viwanda imepata maendeleo makubwa chini ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kujenga viwanda vya kisasa kisiwani Pemba. Ameyasema hayo huko Shehia Uwandani Chake Chake katika zoezi la utoaji wa elimu kwa njia ya filamu za maendeleo vijijini, waelezea mafanikio yaliyopatikana yakiwemo huduma za usambazaji wa maji safi na salama, elimu, miundombinu na afya. Amesema ni miaka mingi iliyopita Pemba hakubahatika kujengwa viwanda vya aina yoyote. Kwa juhudi za uongozi wa serikali ya awamu ya 8 umefanikiwa kujenga kiwanda cha maji safi na salama cha Manangwe, kiwanda cha kusanifu mwani na kiwanda cha kuchakatia mabati.
Ndani ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tumefanikiwa kupata viwanda vitatu. Kuna kiwanda cha maji cha Manangwe, kuna kiwanda cha mwani, lakini sio muda mrefu kutakuwa kuna kiwanda cha kutakatia mabati.
Mzee Nasor Shabani Ali wa Uwandani ameiomba serikali kufikiria mpango wa kuwateremshia bei za vyakula ili kuondoshea wananchi ugumu wa maisha.
Tunaitolea ahadi hiyo mpaka kwa Allah anasikia. Ateremshe mchele mara kwa saa nenda 90 mchana nzima napata shilingi 5,000. Je, watakula hao? Mahari ni hiari yake, lakini kula hakuna hiari. Baada ya kuteremsha mketele na muahidi urais bila kampeni.
Naye Kombo Ali Abdallah wa kijiji hicho amesema Dr. Mwinyi amewaunganisha wananchi wote na kuondosha tofauti mbalimbali zilizokuwepo.
Tunazungumza vitu ambavyo vinavyoonekana. Tukenda hata ule ubaguzi umeondoka baina wale wa Pemba sisi wa Unguja. Kwanza la kwanza kaliweza kuliondoa. La pili kaleta umoja. Leo humjui huyu yuko chama hichi, yuko chama hichi. Hicho kwanza peke yake kafanya. Lazima hicho kwa hicho tumpongeze kibinadamu. Swala la kimaendeleo nadhani hata mtoto mdogo anaona, kwa sababu kajenga mashule ya ghorofa, mabarabara, uchumi umepanda vizuri. Kwa kweli tunamshukuru sana.